Chef ni wembe uliotengenezwa na madini super ya platinum yanayofanya wembe huu kuwa na ukali madhubuti. Wembe original wa Clean Shave upo kwenye kifungashio chenye nyembe tano ikiongezwa moja ya nyongeza.
Mimi naitwa Dickson Samuel.
Ujumbe sijauelewa. Asante. Hebu tusome kidogo.
Asante Mo Dewji kwa kuwekeza pesa zako kwenye ngumi. Huko naamini huko utapata faida. Utarudisha hasara ulizopata.
Kwa nini umeandika hivyo?
Si unaona, yani wale hawana timu sasa hivi. Mpaka sasa hivi hawana timu, hawana bosi.
Kwa nini sasa?
Bosi ndo kaenda kwenye ngumi jana. Naamini huko pesa zake zitarudi. Amekula hasara sana pale Msimbazi. Sasa hizi ndio maana unaona amejiweka pembeni, timu imeyumba, timu haina mwelekeo.
Simba
Benchi la ufundi makocha juu huko mmoja, juu huko wawili, makocha wote hakuna, kocha wa viungo hakuna. Yaani timu haieleweki sasa hivi. Mo Dewji hayupo tena pale.
alitambulishwa kocha wa viungo juzi. Wewe unasemaje timu haipo?
Yule kocha wa mchongo, sio kocha wa viungo, ni kocha wa mchongo. Yaani ukiangalia timu ambayo inaongoza kwa kuwa na makocha wa mchongo hapa Tanzania ni Simba na timu ndogo ndogo hizo kama timu zenzake ndogo ndogo kama EF, Mbeya City tunaenda kucheza nayo leo. Kwa hiyo sijaona makocha wakuja kuizuia Yanga na sijaona makocha wakuja pale Msimbazi na wana hela ya kuwalipa. Basi hao wanaowaleta saizi ni wa mchongo, hamna makocha pale.
Yule kocha wa viungo wa Simba umuone mtu kibaba cha maana kimejaza, unasemaje wa mchongo?
Hata Mgunda naye ni kibaba na kibaba kimejaza, lakini hakuna lolote.
Kweli. Tuzungumzie mechi ya leo, unaenda kucheza na Mbeya City. Na Mbeya City amesema anaenda kuiharibu unbeaten yako.
Naamini leo watakuja kwa kutukamia watulinganishe sisi na wale Simbilisa ambao wametoa nao sare, lakini nawaambia sisi sio kama wale Simbilisa AK Mudi FC. Sisi tuna jambo letu msimu huu na miaka mingine ijayo. Hii Yanga haiwezi kufungwa na mtu yoyote. Hii Yanga itafungwa na mahakama ya Kisutu tu. Hamna wa kuizuia Yanga hapa Tanzania na dunia nzima. Leo tunaenda kufika rekodi ya Arsenal. Arsenal na michezo 49 bila kufungwa na rekodi, na leo tunaenda kuifikia. Kwa hata kuwepo timu hizi mbili, Arsenal na Yanga, dunia nzima.
Kwa hiyo wananchi imegoma kabisa kufungwa.
Hamna timu ya kutufunga. Kama kuna timu ya kutufunga ije ijitokeze hadharani, waitishe kikao, waende waite waandishi wa habari, waseme kwamba sisi tuna uwezo wa kuifunga Yanga, tunawataka waje, yoyote ajitokeze. Simbilisi wao wameshindwa. Lambalamba wakina Dube wameshindwa. Hizo ndo timu angalau saa hizi mpinzani wetu mkubwa ni Azam. Azam FC kashindwa. Wewe utasemaje Yanga atakuja kufungwa na nani? Sijaona timu ya kutufunga sisi.
Kwa hiyo Simba sio mpinzani wako kwa sasa hivi.
Simba timu ndogo sana, wale sio wapinzani wetu kwa sasa hivi. Wapinzani wetu wakubwa sasa hivi ni Azam, angalau hata Geita. Yaani hao ndio kaniambia wapinzani wa Yanga, lakini Simba, Simbilisi washapoteana, wala hawana mipango tena.
Hebu inua kwanza bango lako wadau walione. Sijui uliwaza nini, idea ilikujaje ndugu yangu?
Hili. Yaani hili mimi nawahurumia sana, walikuwa wanaongea sana lakini saizi washapoteana, yani hawana mipango. Yaani pale wachezaji ambao wanaona wao wazuri wazuri, sio wakina Inonga, jua wakina nani, tunataka tuwachukue msimu ujao, tuwachukue wakae bench pale Yanga. Ndio wajue kwamba wameishiwa, hawana mbinu sasa hivi. Sasa hizi bosi wao kaenda kwenye ngumi. Ndio maana jana wa Tanzania tumeenjoy Mandonga, tumemuona pale kupitia Mo Dewji na Azam TV. Kwa hiyo bosi wao naona huko atarudisha pesa zake, amekula hasara nyingi pale Msimbazi.
Bana, asante sana.
Fresh.
Clean Shave ni wembe uliotengenezwa na madini super ya platinum yanayofanya wembe huu kuwa na ukali madhubuti. Wembe original wa Clean Shave upo kwenye kifungashio chenye nyembe tano ikiongezwa moja ya nyongeza. Wembe wa Clean Shave unapatikana kwenye maduka yote ya jumla na rejareja kote nchini Tanzania. Ukienda dukani usiulize wembe, sema nipatie Clean Shave. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0717800235.